Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, maelfu ya vijana wa Gen Z wanaendelea kujitokeza kila uchao kwenye vituo vya IEBC ili kujisajili kama wapiga kura tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nia yao kubwa, kama vile ambavyo wameanzisha Niko Kadi Initiative, ni kutaka kumuondoa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa 2027. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, tunapozungumza sasa hivi zaidi ya vijana wa Gen Z 800,000 tayari wamejisajili kama wapiga kura ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka ujao. Kama kuna uchaguzi ambao utakuwa na wapigaji wengi wa kura wa vijana wa Gen Z ni huu uchaguzi ambao unakuja 2027. Kwa kweli vijana wa Gen Z wamekasirishwa na uongozi wa William Samoei Ruto na wanataka sasa kubadilisha hii serikali, wanataka kubadilisha viongozi kuanzia kwa rais mpaka kwa MCA. Wananchi walikuja kugundua kwamba walichagua viongozi ambao ni wasaliti, viongozi ambao hawawajali, hawawasikizi na kibaya zaidi hawawaletei maendeleo pale ground. Zile promises ambazo waliwapatia wananchi zilikuwa ni empty promises, zilikuwa ni fake promises. Sasa William Samoei Ruto sasa hivi anastahili kugundua ya kwamba anadili na kizazi ambacho ni tofauti sana. Vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z walisimamisha finance bill 2027, mambo hayatokuwa kawaida kabisa kwa William Samoei Ruto. Ingawaje kuna mambo ambayo yameanza kufanyika, huenda kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yatafanyika kwenye huo uchaguzi, lakini wananchi wako macho. Hakuna wizi wa kura ambao utashuhudiwa tena hapa nchini Kenya. The United Opposition na vijana wa Gen Z wakitumia teknolojia ya kisasa watahakikisha kwamba wamezilinda kura zao zisije zikaibiwa, kwa sababu kumekuwa na mtindo hapa nchini Kenya katika kila general election unaona ya kwamba upinzani ambao umekuwa ukiongozwa na Raila Amolo Odinga marehemu kwa kipindi kirefu wamekuwa wakicomplain tumeibiwa kura, wanaenda mahakamani, wanakosa haki. Katika uchaguzi pia ambazo zimeweza kupita, hasa uchaguzi wa hivi karibuni wa 2022, tuliona vile ambavyo tofauti ziliingia kwenye wale makomishna wa IEBC, na mpaka siku ya leo hatujui ni nini servers hazikuweza kufunguliwa ili wananchi wajue ni nani ambaye alikuwa mshindi. Lakini kadri siku zinavyoendelea kusonga, tunaendelea kujua vile vitu visivyo vya kawaida ambavyo vilifanyika pale mwaka wa 2022. The United Opposition imekuwa ikicomplain kuhusiana na mambo ya Jose Camargo ambao walionekana kule State House, mambo ya wizi wa kura ambayo huenda yakashuhudiwa pale mwaka wa 2027. Lakini kipindi hiki mpira uko kwenye uwanja na vijana wa Gen Z pamoja na William Samoei Ruto. Unaona sasa hivi wamefikisha idadi ya almost 1 million na IEBC inaendelea kuwasajili. Hatujui kabla ya 2027 watakuwa wamefika milioni ngapi. Unajua hawa vijana wa Gen Z wakiweza kufika hata 6 million, hizo ni kura ambazo zinatosha kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani bila hata zile kura zingine ambazo zimekuwa hapo awali. Unajua IEBC sasa hivi imekuja kugundua kwamba hawa vijana wa Gen Z wamejitokeza kwa wingi kinyume na vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Unajua walikuwa wanasema ya kwamba hawa vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba watamuondoa William Samoei Ruto, Ruto must go, lakini hawachukui kura. Lakini unaona sasa hivi wako serious. Njia pekee ya kumuondoa William Samoei Ruto ni kuchukua kura, kila kijana wa Gen Z akuwe kadi ili wabadilishe uongozi pale mwaka wa 2027. Lakini cha kustajabisha, katika hawa vijana wa Gen Z ambao wanataka kubadilisha uongozi, kuna wenzao ambao kadi yao ni ya two term. Unajua kusema kwamba uko kadi haimaanishi kwamba ukienda pale police station utapiga kumuondoa William Samoei Ruto. Kukua kadi ni kujitayarisha ukuwe registered voter ili ushiriki kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Ikifika huko, wewe kijana wa Gen Z, kama utakuwa umefanya maamuzi uamue kumrudisha William Samoei Ruto, ni kwa hiari yako. Lakini je, wewe ukumbuki mahali ambapo tumetoka 2025, wale wenzetu ambao waliaga wako wapi 2025, vile ambavyo tulipinga finance bill tukasimamisha kila kitu kweli? Utakuwa tena unataka William Samoei Ruto aingie kwa muhula wa pili? Na watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa uweze kujionea vile ambavyo vijana wa Gen Z wamejitokeza kule Kisumu County, wakajitokeza kwenye ofisi za IEBC kuendelea kujisajili. Ni initiative ambayo inaendelea kila mahali, na pia uweze kusikiza ujumbe kwa hawa vijana wengine kutoka kwenye upande wa tutam ambao pia wanasema ya kwamba wako kadi ya kumrudisha William Samoei Ruto akuwe two term president. Kabla sijawekea video, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni mambo ni matatu, tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa coach alitusongesha hapo kwa mto. Watu wengi wangekuwa wamekufa hapo, lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu.
Niko kadi, si movement ya kutoa Ruto, juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mi kura yangu ni ya Ruto na wenzangu pia wenye najua wenye tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu.
Mimi ni beneficiary wa nyumba ya Boma Yangu, nyumba ambazo zililaunchiwa pale Mukuru. Mimi ni mmoja nilifaidika, na ndio maana niko ground kuimba two term.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Na ripoti ambazo tumezipata kulingana na ile data ambayo imetolewa na IEBC, vile ambavyo counties zimekuwa zikijisajili, ni kwamba kule Mlima Kenya ndio inaongoza na vijana wengi wa Gen Z ambao wamejisajili ama Wakenya wengi ambao wamejisajili kama wapiga kura. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto hajui vile ambavyo watafanya ili azipate hizi kura za Mlima Kenya zinaongezeka, lakini kuongezeka kwake sio kwa favor ya serikali ya Kenya Kwanza, bali ni kutaka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Bado William Samoei Ruto aamini ya kwamba hizi kura zimeenda kabisa. Rigathi Gachagua akikuwa pale ground, mambo yamebadilika kwa upande wa William Samoei Ruto, na leo natumai kwamba William Samoei Ruto anajutia ni kwa nini alimuondoa Rigathi Gachagua, ni kwa nini alikubali afanyiwe impeachment. Sio William Samoei Ruto peke yake, hata wale wabunge pale Mlima Kenya, maseneta ambao walisema yes, Rigathi Gachagua aende nyumbani. Sasa hivi wanajua wao washakuwa one term, 2027 mambo ni kuelekea nyumbani. Kwa kweli laiti wangelijua hawangedhubutu kushirikiana na wengine ili kumuimpeach Rigathi Gachagua. Pia kukubali kuvote yes kwa finance bill ni jambo lingine ambalo liliwatia viongozi wengi taabani. Wale wabunge ambao walikubali finance bill 2027 pia wao ni kuelekea nyumbani. Wananchi hawataki viongozi wasaliti, viongozi ambao hawataki kusikiza ground, viongozi ambao wakiingia uongozini wanaanza sasa kukaa na serikali, wanasahau wananchi ambao waliwachagua na kuwapatia hiyo kazi. Nakomea hapo watazamaji, lakini we kijana wa Gen Z, we Mkenya mzalendo, umejiandaa, uko kadi ili uweze kushiriki kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Na kama uko kadi, mambo ni one term ama ni two term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.